Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikushirikishe kitu kidogo sana kinachohusiana na jinsi ya kuweka budget. Ni muhimu sana, ni topic ambayo tunahitaji especially kwenye kipindi ambayo tunaona sasa hivi uchumi wa dunia unavyokwenda. Neno budget ni mara nyingi watu wamelichukulia hasi kama mkanda unaobana. Lakini budget ni kifaa cha kiuchumi ambacho kitakuwezesha kutawala fedha zako vizuri. Hata hivyo, budget itakuwezesha kutumia fedha zako vizuri zaidi ya kuwezesha kudhibiti fedha zako, jambo ambalo itakuwezesha kuepukana na hofu na kuchanganyikiwa. Pia itawezesha kuweka akiba kwa ajili ya siku za usoni. Kwa hiyo badala ya kuchukua budget kama ni mkanda unaobana, lakini angalia budget kama ni kifaa cha kiuchumi. Kwenye Mwanzo sura ya 41 mstari 34 mpaka 37, Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii ya saba ya kushiba, na akusanye chakula chote, na miaka hii miema ijayo wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Mwanzo 41:34 mpaka 37. Unaweza kuona kwamba hapa Yusufu alikuwa anamuonesha Farao jinsi ya kuweka akiba, maana yake jinsi ya kubudget kile chakula ambacho utakipata katika miaka ya shibe kiweze kutumika hata wakati ambao utakuwa na miaka ya njaa. Kwa hiyo budget inakusaidia wakati yale mambo yanakuwa ni magumu. Hebu tuangalie sababu ya kuandaa budget. Moja, budget inatusaidia kuweka malengo. Unapokuwa unaweka budget then unakuwa na malengo kwamba nini kianze, nini kifanyike, nini kisifanyike. Kwa hiyo unakuwa na malengo. Lakini jambo la pili, inatuwezesha kuishi kulingana na kipato chetu. Unapokuwa na budget, maana yake hauwezi kuchukua hela ukatumia kufanya kitu kingine, kwa sababu ile hela inakuwa iko budgeted. Ndio maana sasa budget ni mkanda unaobana, kwa sababu unapanga kila kitu kifanyike kama kilivyopangwa. Lakini jambo la tatu, inatuwezesha kufanya mabadiliko pale kipato kinapopanda au kushuka, kwa sababu unakuwa na budget. Kwa hiyo ukiona kipato kimeshuka au kipato kimepanda, unaweza uka-adjust accordingly. Kwa hiyo kama kimepanda, unaweza ukapandisha baadhi ya vitu, kama kimepungua, unaweza ukapunguza baadhi ya vitu. Na jambo la nne, inatutia moyo jinsi ya kutumia hekima na ufahamu katika manunuzi, kwa sababu una budget. Kwa hiyo hautanunua tu kwa sababu unanunua, bali utanunua kwa sababu unahitaji vile unavyohitaji. Kwa hiyo itakupa moyo wa ufahamu na hekima katika kununua au kufanya manunuzi. Jambo la tano, inasaidia mtu binafsi na familia kwa ujumla kuepukana na mtikisiko wa kiuchumi. Kama nilivyosema, mtikisiko wa kiuchumi ukitokea kwa sababu una budget na kwa sababu kuweka budget maana yake pia unaweka akiba, then itakusaidia. Lakini inatuwezesha kuishi maisha katika kiwango cha juu. Unapokuwa na budget utakuwa unaishi kwenye kiwango cha juu kwa sababu utakuwa hauna wasiwasi wa maisha. Jambo la nane, inatusaidia kuandaa na kupanga vitu pamoja kama familia, jambo ambalo itapunguza magomvi juu ya fedha. Hata kama ni kwenye taasisi, budget itakusaidia. Jinsi ya kuweka budget. Jambo la kwanza, tambua mapato na matumizi yako. Kama kwa hiyo lazima, kama ni mfanyakazi, mshahara wako ni kiasi gani? Kama ni mfanyabiashara au na vyanzo vingine, ni mfanyakazi kuna vyanzo vingine. Kwa hiyo tambua mapato yako na matumizi yako. Lakini jambo la pili, ainisha matumizi yako yote. Kwa hiyo lazima uainishe matumizi yako yote kwamba hela hizi zitatumika hivi, itakusaidia kuweka bajeti yako. Jambo la tatu, weka kando fedha iliyozidi baada ya matumizi. Kwa mfano, labda umeshapanga matumizi yako yote, lakini kuna fedha nyingine ambayo imezidi, inabidi pia hiyo fedha uiweke pembeni. Jambo la nne, weka mipango kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo unakuwa na dharura, kama kuna hela ya dharura ambayo inaweza ikajitokeza, unaweka hela yake pembeni pia.
Na jambo la tano, weka uwiano kati ya mapato na matumizi, yaani moja isielemee yenzake. Kwa hiyo lazima budget upange kulingana na kipato ambacho ulichonacho. Namna ya kuweka mkakati kwa ajili ya kuweka akiba, namna gani sasa? Jambo la hatua ya kwanza, anza haraka iwezekanavyo. Kama unanisikia baada ya hii video, we anza mara moja. Hatua ya pili, weka makadirio wa mzunguko wako wa kifedha. Kwa hiyo weka makadirio kama sasa pale juu. Na hatua ya tatu, kadiria utaweka akiba kiasi gani kila mwezi. Kwa hiyo lazima kila mwezi ujue kwamba ninatakiwa niweke akiba kiasi gani. Lazima kwenye kila hela ambayo unapata kuwepo na akiba. Na jambo la nne, jilipe wewe kwanza. Kwamba maana yake kabla ya kufanya vitu chochote, ndio hiyo ila kujilipa wewe kwanza ni ndio hiyo unaweza ukaweka pia akiba, kwamba labda napata mshahara labda shilingi labda 700,000, unajilipa wewe kwanza labda shilingi labda 200,000, alafu ile 500,000 ndio inafanya matumizi mengine. Kwa hiyo hii hela ya kujilipa kwanza itakuja baadaye kutumika kwenye kufanya mambo mengine. Kwa hiyo mshahara wako hautahesabu 700,000, bali mshahara wako utahesabu shilingi 500,000. Hatua ya tano, toa msaada pale inapowezekana. Usitoe tu msaada kwa sababu unatoa, lakini toa msaada tu pale ambapo unaona hapa inawezekana, hapa inabidi, basi ndio unaweza ukatoa msaada, sio unatoa msaada tu kwa sababu unatoa msaada. Na hatua ya sita, fanyia tathmini mpango wako kwa kipindi cha miezi 6, au kwamba je, mpango ulioweka imefanya kazi. Kwa hiyo Januari mpaka mwezi wa 6 unaangalia, alafu mwezi wa kuanzia tena mwezi wa 12 tena utaweza kuangalia, je, mpango wangu umekaa vizuri. Labda nikupe tu, jaribu kutumia kanuni hii, japokuwa sio kanuni ambayo labda ni kanuni ambayo labda utasema ndio ni sheria, hapana, lakini unaweza ukajaribu kutumia. Kwa mfano mimi nimeweka hapa jinsi ya kuweka fungu la 10, 10% ya mapato yako, akiba 30%, ambayo ndio ile anasema jilipa wewe kwanza, kwamba hii akiba unaiweka kwa ajili ya baadaye na kufanya miradi mingine. Lakini matumizi 40%, hii ndio hela ambayo utakayotumia katika matumizi mbalimbali. Sijataka kuainisha sasa hapa matumizi yako mengi, labda kulipa bili ya umeme kama unapanga kulipa kodi, chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii 40%. Alafu umisheni 5%, sadaka 5% na dharura 10%. Hebu sasa tuangalie, jijengee tabia njema za kufanya matumizi. Hii ni tipu nyingine ambayo itakusaidia. Weka mpango wa manunuzi. Kwa hiyo lazima una mpango. Kama unaenda sokoni, umepanga utanunua 1, 2, 3, una listi. Nunua kile unachokihitaji kwanza kabla ya kununua kile unachokihitaji. Unaangalia kwamba sasa hivi unahitaji nini. Sio tu unataka kununua kila kitu. Kwa mfano labda sasa kuna flat screen nchi labda 82, labda nchi 100, labda nchi ngapi. Sasa unahitaji wewe unahitaji TV. Kwa hiyo unaweza ukanunua nchi hata 21, unachotaka ni TV. Labda kuna simu inauzwa mpaka milioni 3, lakini unachohitaji ni mawasiliano. Kwa hiyo utanunua simu kulingana, kwa hiyo unahitaji mawasiliano, kwa hiyo utanunua simu kulingana na uhitaji wako. Kuwa makini na matangazo yanayotolewa na wafanyabiashara. Yaani watu wanatangaza bwana, hiki kitu kiko hivi, ni kizuri, kimetoka sasa hivi. Kwa hiyo unajikuta unanunua, lakini kwa hujapanga, lakini kwa sababu ya matangazo basi unajikuta unanunua. Kwa hiyo uwe makini. Lakini jambo lingine, usinunue kwa sababu tu kuna punguzo la bei. Unakuta kwamba wafanyabiashara wanasema tuna punguzo la 50%, kwa hiyo na unataka kununua kwa sababu ya punguzo la bei, lakini uko hujapanga. Lakini usinunue kwa sababu punguzo la bei. Fanya mlinganisho wa bei kabla hujafanya manunuzi. Usitumie muda wako wote wa thamani kufanya manunuzi. Fanya mlinganisho wa bei samani kabla ya kufanya manunuzi. Kwamba labda hapa wanauza shilingi 100,000, la kwa sehemu wanauza 70,000. Kwa hiyo utanunua kitu kwa shilingi 70,000. Labda unaweza ukaangalia kitu kile kile labda kinauzwa, labda wanauza kwenye hizi used, ukakuta bei iko chini lakini kitu kile kile. Kwa hiyo fanya mlinganisho afu nunua kwa ile ya bei ambayo ni standard. Na usitumie muda wako wa thamani kufanya manunuzi, kwamba unatumia muda mwingi kuanza kuzunguka kufanya window shopping na vitu kama vile. Na la mwisho, kuwa Makini na mbinu za wafanya biashara. Mungu akubariki sana kwa kuangalia video hii. Ni mimi Mchungaji John Nengala. Najua video hii itawasaidia wengi kuweza kuweka budget na kuweza kuwasaidia katika mtikisiko wa kiuchumi, na iwe ni kwenye familia au iwe ni kwenye taasisi. Hii video itakusaidia, unaweza ukashare pia na watu wengine. Mungu akubariki sana. Na pia unaweza ukatafuta kitabu changu Moyo wa Utoaji. Haya mambo yote niliyosema hapo imeandikwa humo. Mungu akubariki sana.